Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo tumefanikiwa kumtembelea mke wa Rich Quellow, tunakwenda kupigania story moja mbili tatu kuhusiana na mambo mbalimbali yanaendelea kitaani. Leo tunakwenda kumaliza kila kitu. Kaa chonjo kupata vitu vikali kutoka Alexander TV Online. Let's go. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Sure kabisa.
Unafahamika kwa jina gani?
Kwa jina langu mimi naitwa Bahati.
Bahati.
Yeah.
Kwanza hongera kwa jina nzuri.
Asante sana.
Hivi unahisi wewe ndo una bahati ya kuwa na Rich Quellow au Rich Quellow ndo ana bahati ya kuwa naye?
Sisi wote tuna bahati. Kila mtu ana bahati ya kuwa na mwenzake.
Yupi zaidi sana?
Zaidi sana ni mimi.
Ulifurahi sana kuwa na Rich Quellow?
Kabisa.
Ilikuwa ndoto yako? Vipi upande wa pili wanasemaje kule?
Mimi siwezi nikajua.
Kwa nini usijue?
Kwa sababu mimi siendagi kule, nitajuaje sasa kwa mfano?
Hajakwambia baba la baba?
Bado na sijamuuliza.
Na kwa nini usimuulize?
Hayanihusu.
Hayakuhusu? Kwa nini?
Hayanihusu tu. Yeye ni yeye na mimi ni mimi. Kila mtu anafuata ya kwake.
Kila mtu afuata ya kwake. Lakini wote ni mmoja.
Wote ni mmoja ila mimi ndo zaidi.
Acha kwa nisaidie kidogo. Unasema ndo zaidi?
Mimi nasema zaidi kwa sababu.
Sababu nini?
Kwa sababu mimi ndo mke wa kwanza, lazima niseme zaidi. Ni zaidi kwa sababu tena.
Sababu gani mamangu?
Mimi nimeshatumika naye vitu vingi sana ambavyo yeye bado hajatumika.
Koo yake kushoto.
Sio akae kushoto.
Wewe ni mkali mamangu.
Kawaida tu.
Unahisi kuwa mke wa kwanza ndo kwa zaidi au
Mimi ndo nahisi, lakini kwa wengine sijui kama wanafikiriaje.
unahisi Rich kukuchukua wa kwanza ndo kuwa juu?
Sio hivyo.
Ko?
Ni kawaida tu. Mimi nasema mimi na wa kwanza ni wa kwanza.
Wewe ndo wewe yani.
Yaani mimi ndo mimi.
Lakini misemo Wabembe na misali zingine wanasema kuwa mke na mume wakishaoana wanakuwa kama kitu kimoja, yani wanakuwa mwili mmoja. Kwa nini na ule kule upande wa pili kule ashasogea? Kwa nini msiwe kimoja tu?
Tupo pamoja, kwani sisi tumetengana? Tupo pamoja tu.
Ila before ulisema kuwa hamjatembeleanaga, na kuaje kuhusu hilo?
Bado tumepanga sasa kutembeleana.
Lini?
Siwezi nikakwambia, ni ya kwetu si wawili, mimi na yeye.
Kweli? Nasikia Rich amesema kuwa mtoto atakayezaliwa upande wa pili kule akiwa wa kike anapangwa, wewe utalipokeaje swala kama na hilo?
Nalipokea na amani kabisa. Maana mimi nasubiri hicho kitu kwa hamu. Na natamani sana zae mtoto wa kike.
Na Rich amesema kule akizaliwa mtoto wa kike unaingia studio mama yake.
Kabisa.
Hebu tuimbie kidogo utakavyoenda kuachia mavitu kule.
Sijapanga ambavyo nitaenda kuimba.
Ila unasubiri nini?
Nasubiri akijifungua ndo nitaenda.
Naona mambo yanakaribia karibia, so umejipangaje?
Nimejipanga vizuri sana, nasubiri tu utaona mwenyewe.
So kuna swala lingine kuhusiana na Rich Quellow. Nasikia Rich Quellow sasa hivi anaitwa Nyampala. Jina kama na hilo ulilipokeaje wewe kama wewe?
Nilipokea tu kwa sababu mimi siwezi nikamkataza asijiite hivi. Hata akijiita paka, ajiite mbuzi, ni mwenyewe tu, mimi siwezi nikamkataza. Amejisikia mwenyewe.
Yaani amani amani jinsi alivyojiita Nyampala.
Amani amani. Amani amani.
Da, kwa nini usingempatia jina lingine tofauti na Nyampala? Kwa maana tunasikia Nyampala ni mtu ambaye aliyekuwa gerezani sana miaka mingi. Sasa lina maana gani kwake hilo jina?
Maana yenyewe mimi sijui, labda muulize mwenyewe.
Da, kwa nini sasa usijue na wakati mshakuwa mwili mmoja mama yake?
Sijawahi kumuuliza maana hiyo jina.
Uko poa? Hongera sana.
Asante.
Hivi nyie na Risha mshafanikiwa kupata watoto wangapi?
Ni mmoja tu.
Anaitwa nani?
Emamsi.
Emamsi. Jina la baba au la babu?
Jina la baba mkwe.
La baba mkwe. Hongereni sana.
Asante sana.
Lini mtatutambulisha mtoto wetu?
Punde si punde tu nitakutambulisha mtoto.
Yes, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Behind camera niko na director Uche. Bye bye.
Alexander TV for professional update.